Hata katika open play uwezo wao kutengeneza nafasi tumeweza kudhibiti. Kikubwa ninachosema ni kwamba madhaifu nafikiri kwa ukubwa yalikuwa upande wetu katika umiliki wa mpira.
Mlicheza kwa mkakati huo, ni kama objective football ambayo mlikuwa mmeipanga, lakini ilikuwa ni mnacheza behind the ball.
Ndio.
Mkiwa mnapata mpira kwenda mbele ilikuwa pia haitumii. Ni kwa sababu pengine aina ya wachezaji mlionao ama ubora wa Simba ndio umekufanya mkashindwa kucreate nafasi nyingi.
Ndio.
Mmepiga shot on target moja kwenye kipindi cha kwanza.
Unajua hilo ndio maana nalipo kwa ajili ya hiyo kutafuta suluhisho kwa nini leo mpira ukuweza kukaa, wachezaji walikuwa wanakosea nini? Na hata mabadiliko ya half time yalikuwa yanalenga katika hilo kuhakikisha kwamba tunapata watu ambao mpira ukienda mbele ukae ili timu iweze kusogea na sisi tuweze kuwa na angalau umiliki wa mpira katika nusu ya wapinzani, kwa sababu ukishakuwa na umiliki wa mpira kwenye nusu ya wapinzani unaweza sasa kutengeneza mazingira ya 1v1, 2v1, upo uwezo wa kuweza kupiga cross, uwezo wa kuswitch play, lakini mpira usipokaa, vitu vyote hivyo ambavyo ndio chanzo cha wewe kuweza kutengeneza nafasi za kufunga unakuwa uzipati, na hilo ndio lilikuwa tatizo.
La mwisho, mkakati ambao uongozi ulizungumza kwamba mnataka malize kwenye nafasi 4 za juu, ulikuwa na siku 21 kwenye maandalizi yako baada ya kuingia ligi ilisimama.
Ndio.
Unaonaje kwa mwanzo huu umecheza na Simba, next unacheza na Azam ugenini? Unaionaje?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana zinazofuata, lakini na imani kwamba bado kuna mechi 16. Kwa performance leo inabidi tuangalie vile vizuri ambavyo tulivyofanya, huo udhaifu wetu ambao leo kama nilivyozungumza awali, inabidi twende tena kwenye uwanja wa mazoezi tuufanyie kazi, na imani tukiweza kurekebisha hilo, tutakuwa na mwendelezo mzuri.
Asante mwalimu kwa jina.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabara.